Mama Polisi. The Standard gazeti lasemaje? Ruto's radical land plan jolts Raila camp. Ruto's radical land plan jolts Raila's camp. Amezungumza naibu rais William Ruto, anasema kwamba ana mpango wa kununua shamba. We will establish a special fund to buy land from absentee landlords. But if need arises, we will use compulsory acquisition to repossess it and settle squatters in the coast region. We are ready. Wajua hili swala la shamba ama la ardhi huwa ni swala tata sana, huwa ni swala nyeti sana pwani ya Kenya. Hili swala la ardhi hili, umiliki wa mashamba kule Mombasa, umiliki wa ardhi, umiliki wa vipande vya ardhi pwani ya Kenya huwa ni swala nyeti sana, huwa ni swala tata sana. Na sasa amezungumza pia naibu rais, amesema kuna landlords, kuna watu wanamiliki hivyo vipande vya ardhi lakini ni absent, hawako pale, si kwamba wako pale. Kwa Ruto anasema iwapo atapata uongozi atatenga hela. Kama una kipande chako cha ardhi ambacho kipo pwani ya Kenya na wewe ni absentee landlord, hicho kipande atakinunua yeye. Akisha kinunua ataweweka pale squatters, atakinunua na awape squatters waweze kumiliki. Ukurasa wa 6 na wa 7 gazeti la The Standard, eh? Kalonzo keeps presidential hopes alive. Wajua sasa hiyo jana ilikuwa ni siku ya wawaniaji wa urais kuhakikisha kwamba wanapeana signatures zao kule kwa IEBC, na ilikuwa ni deadline, eh? Kwa hiyo kama ulitarajia kwamba ati Kalonzo Musyoka na chama cha Wiper hawatojitokeza, walijitokeza. Wakaenda pale pia nao wakapeana signatures zao. Jana ndio ilikuwa ni deadline, jana saa 11 jioni. Wakumbuka tukizungumza hapa kwenye JamboKenya, nilifanya mahojiano na naibu mwenyekiti Bi Cherere. Sasa alikuwa anasubiri presidential aspirants wote wapeleke signatures. Ehe, Kalonzo Musyoka pia alipeleka. Ina maana kwamba bado yupo kwenye uwaniaji wa urais, bado yupo kwenye kinyang'anyiro chenyewe. Ukurasa wa 4 kikamilifu taarifa hizo zimechapishwa. Ukurasa wa 6 bado ninarudi pale kwa naibu rais. Criticals confirm selling land to Ruto but won't say for how much. Wakumbuke kipande cha ardhi ambacho naibu rais alizungumza na akasema hiki mimi niliuziwa na Basil Criticals. Amezungumza, alikuwa ni mbunge Taita Taveta, alikuwa ni mbunge Taveta, alikuwa ni mbunge Taveta. Kwa hiyo amezungumza akasema kweli kama kipande cha ardhi kuuza nilimuuzia naibu rais. Na kwenda hadi ukurasa wa 12 na 13. Niko katika gazeti la The Standard. Sikia. Desperate hunt for cheap maize abroad as Kenya's silos now run dry. Maghala yetu hayana mahindi kulingana na serikali. Hatuna mahindi ya kutosha. Kwa hatuna ugali wa kutosha. Kesho kesho kutwa tutaanza kulia hatuna mahindi, hatuna ugali. Sasa serikali iko mbioni kutafuta mahindi huko nje, imeenda kwa mataifa ya nje. Lakini ajabu ni kwamba katika ukurasa wa 13 bado wakulima kutoka Rift Valley wamezungumza. Wanasema serikali isinunue mahindi kutoka nje. Kwa nini serikali inakimbia nje kutafuta mahindi ilhali sisi kama wakulima tuna mahindi kwa maghala yetu? Tunachotaka ni serikali inunue kwa bei nafuu. Ukurasa wa 12, serikali iko mbioni kwenda kutafuta mahindi. Hatuna mahindi kama Kenya. Ghala zetu sasa zimeanza kuishiwa mahindi, tutakosa chakula, staple food, ugali. Lakini ukurasa wa 13 hapo hapo wakulima wamezungumza kutoka Rift Valley. Wanaiambia serikali usiende nje kwenda kutafuta mahindi. Sisi tuna mahindi kama wakulima, lakini tunataka mnunue kwa bei nzuri. Hii vuta nikuvute huwa ipo kila mara, kila mara, kila mara hii vuta nikuvute hutokea. Hakuna mahindi. Oh, bado kuna mahindi. Hakuna mahindi mpaka najaribu kufanya mahesabu ya haraka haraka kichwani mwangu. Wakati serikali ina import mahindi na kuleta ndani, ina maana bado ukifanya ile costing itakuwa iko more cheaper than kununua kwa mahindi kwa wakulima wa Kenya kama kweli wana mahindi. Kizungumkuti kwa kweli. Daily Nation, uproar over CJ's poll gag order. Amezungumza Mama Martha Koome ambaye ni jaji mkuu. Akasema wakati kesi ya rais ikitokea kwamba inaendelea, kama kuna presidential election petition, mawakili hamtaruhusiwa kuzungumza tafadhali. Lawyers condemn Chief Justice Martha Koome's decision to gag advocates and litigants from making comments on any presidential election petition while it's still being heard.
Kukitokea kwamba kuna presidential petition yoyote ambayo inasikilizwa, mnaomba mnyamaze. Hili jambo hawajalipokea vizuri mawakili, wamesema hapana, mama, hapa pia nawe umeingilia uhuru wetu. Sasa ukurasa wa 8 gazeti la Daily Nation. Ukurasa wa 4 Daily Nation gazeti yasemaje? Our partnership is for the presidency only, UDA tells small parties. Sasa nikakumbuka tulikuwa tukizungumza hapa juzi mpaka na Ateya tukisema Azimio ni muungano. Unasikia kwamba anayewania urais kwenye muungano wa Azimio, lakini upande wa Kenya Kwanza ni UDA. Chama cha UDA ndio ambacho kimemleta naibu rais kuweza kuwania urais. Kwa hiyo unaambiwa upande huu wamezungumza, na aliyezungumza ni nani? Ni chairman wa UDA Johnson Muthama. Akasema vyama vilivyokuja pamoja kusupport Kenya Kwanza ni kusupport naibu rais kuwa rais. Haya mambo mengine ya chama, kila mtu anaweza taka file candidate wake. Sisi hapa tumekuja pamoja na ajenda yetu moja ni kusupport naibu rais kuwania urais peke yake. Kwa hilo lieleweke na likae sawa. Ukurasa wa 4 gazeti la Daily Nation. Ninakamilisha uchambuzi wa Daily Nation na taarifa za ukurasa wa 3. Ndugu zetu ambao huwa mnakimbia jamani, our athletes, mnaomba mmakinike sana. Manake sasa kuna cybercrime syndicate ambayo ina target athletes. Sikia, police bust cybercrime syndicate targeting athletes with fake US invites. Unaambiwa sasa kuna watu wamekaa kwa room fulani huku huku Iten. Wamekaa ndani. Wako Iten, wako Marakwet huku Elgeyo Marakwet. Lao ni kufanya nini? Kuhakikisha kwamba wanafuatilia maisha ya hawa wakimbiaji wetu, alafu wanaanza kuwaongelesha kwa mitandao za kijamii, lakini wanajiposition kama watu wenye wako ng'ambo. Wanawaambia sasa sisi tunaweza tukawaalika mje kukimbia huku ng'ambo, na inaonekana kwamba ama inabainika kwamba athletes wetu are falling for this. Kwa hiyo tafadhali mnaombwa kwamba muwe makini, na kama kuna yeyote ambaye ameshawahi kukupatia request kama hiyo, kama wewe ni athlete unakimbia na kuna mtu amewahi kuja kwa inbox yako, maanake unaambiwa anatumia mitandao ya kijamii, akakwambia kwamba njoo nikuwezeshe kuja kukimbia ng'ambo, tafadhali unaomba uende kuandikisha ripoti kwa afisi za DCI, maanake kuna syndicate sasa, kuna watu ambao wameketi sehemu wanataka kutapeli wakimbiaji wetu. Kwa hiyo tuwe makini kabisa. Unaambiwa wanafuata mpaka managers wa hawa athletes, na ni watu tu wako hapo hapo tu kwa room fulani tu hapo Elgeyo Marakwet tu hapo wameketi, wanachunguza, wanajua huyu athlete MelodySinzore manager wake ni huyu hapa, wanamfuata mpaka huyo manager, wanaanza kumuongelesha kwa mitandao ya kijamii. Tumakinike tafadhali. Taifa Leo, Ruto avaa kofia ya Raila kivipi? Naibu rais ajipata katika hali aliyokuwemo.